Kweli dunia ni mviringo. Biblia haikukosea iliposema kulikuwa na tajiri mmoja alikuwa na makondoo mengi sana, lakini wakati alipata mgeni alikimbia kwenda kuchukua kondoo ya jirani moja tu na akachinjia mgeni. Yaani kuna watu Mungu amewabariki watoto wengi sana, hata wameshindwa kulisha, wameshindwa kusomesha, lakini wanaenda kwa wakanga kuambia wakanga waende wachukue mtoto ya jirani mmoja tu ili waue. Vichwa vyao ni mzuri kweli? Hawa watu wanahitaji ukombozi, maana wanapofanya hivyo hawajui kwamba pia wao mili zao ni matope tu. Njia ile ile wanayopitishia watu, ile njia ndiyo watakayoiendea. Na watu kama hao siku 40 itakapowafikia, alafu wakuja wapike makoti, wanaomba msamaha. Kitu cha kwanza wanaifaa wakatwe miguu, wakatwe mikono, watolewe macho, alafu wapaki na moyo na mdomo. Hapo ndipo watakapojua ya kwamba wahenga walisema mwenye nguvu mpishe, maana nguvu zitakapoisha ataitisha msaada wenu mkomboe. Na kuna wengine watu wanaangalia juu wakitazama Yesu ako wapi, na hao macho yao iko chini tu kuangalia watu wamekanyaka wapi, wakiokota michanga wakienda kuroka. Watu kama hao wanahitaji waende hospitali ya Bwana Yesu, waende wakatengenezwe, maana wakiendelea hivyo wanaweza wakajiokota wenyewe siku moja, ama waokote miguu za watoto wao, na hapo hapo mambo yao yatakuwa yamefika mwisho. Nataka kusema hivi, wale watu ambao wamesoelea hiyo tabia, ambao wataki kuokoka, hao waendelee tu kufanya tu. Siku moja mili zao pia ni nyama tu, sitaosa. Hao sio mawe. Maana siku hizi mambo ni digital. Mambo ya uchawi ya ushirikina uliisha kitambo. Saa hii tuko digital bwana. Wacha zenu.